Siku ya leo tunapenda kushukuru kwa uitikio wenu kuja. Tuna tukio ambalo ni jema kwetu. Mimi naitwa Vincent Kaduma, ni rais wa muda wa kamati hii ya Amputee Football Federation, ni shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Leo tumepata wito na tumepata faraja kama shirikisho kupata ufadhili mkubwa ambao umetoka kwa wenzetu wa KS Security, K4S Security ambao wameweza kutufadhili mipira pamoja na jezi ambazo hizo zitatumika kama sehemu ya maandalizi ya kambi yetu ya timu yetu ya taifa ya Tembo Warriors ambayo ipo katika kambi ya nje kwa sasa. Baada ya muda kambi itaingia moja kwa moja kwenye kambi rasmi ya ndani, lakini kwa sasa bado tuko nje. Kwa hiyo itasaidia, msaada huu utasaidia sana timu yetu ya Tembo Warriors kuweza kuwa katika maandalizi mazuri. Nafikiri wote tunafahamu matukio makubwa yaliyotokea mwaka jana, timu yetu ya Tembo Warriors kwa msaada mkubwa sana wa serikali, hasa bila kusahau mwitikio mkubwa sana wa mama yetu Mama Samia ambaye alisupport hii timu na ikawa ni timu ya kwanza. Msaada huu kupitia wizara na Baraza la Michezo la Taifa tu, timu yetu iliweza kuwa kambini kwa muda wa miezi 6 mwaka jana, na matokeo yake tuliona. Iliweza kualikwa kwanza Poland, tukiachia tu Poland, lakini iliweza kushiriki mashindano ya Uturuki ambako kule timu yetu iliweza kuwa namba 7. In fact, labda nizungumzie kwa Tanzania hii, tukizungumzia michezo ya mpira, ilikuwa ni timu ya kwanza kuingia robo fainali katika mashindano makubwa ya kidunia tokea historia ya michezo hii ya nchi yetu kuwepo. Timu iliyofuata tunafahamu ilikuwa ni Serengeti Girls. Kwa hiyo tu kwamba tu timu yetu ilikuwa ni ya kwanza, hiyo peke yake inaleta faraja kujua kwamba kuna potential kwa vijana wetu wenye ulemavu na mpira huu una uitikio mkubwa kwa ndugu zetu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni tunashukuru sana kwa mwitikio mbalimbali. Serikali ndiye mlezi mkubwa na namba moja wa hii timu, lakini pia tukiwa na wadau kama ndugu zetu wa K4S Security, lazima tu appreciate msaada huu na tuseme kwamba mchango wao tunauthamini sana kama shirikisho. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko hapa, nisipige hadithi ndefu, lakini niweze tu kutoa nafasi hii kumpa katibu mkuu. Nianze kwa ndugu yetu kutoka K4S Security ambaye ataelezea machache na baadaye atamalizia katibu mkuu.
Rais wa shirikisho la mpira wa miguu wa walemavu kwa watu wenye ulemavu kwa kunipa nafasi ya angalau kuzungumza kidogo katika hii hafla ya makabidhiano ya vifaa vya michezo kwa ajili ya ndugu zetu wenye ulemavu. Mimi naitwa Salim Dawa ambaye ni General Manager wa K4S Security Group Limited. Kampuni yetu iko Mikocheni na shughuli zetu kwa ujumla ni ulinzi, ulinzi wa majumbani, ulinzi wa maofisi, ulinzi wa taasisi, ulinzi kwenye sherehe, ulinzi binafsi na ulinzi wa kila aina ya ulinzi ambayo unaona kwamba unahitaji, basi sisi tunatoa hiyo huduma. Kitu cha pili ni kwamba sisi tumejitokeza kutoa huu msaada kama sehemu ya mchango wetu katika jamii kwa kile ambacho sisi tunakipata kupitia jamii hiyo hiyo ambayo tunailinda. Lengo ni kuwafanya ndugu zetu walemavu wawe na vifaa Au nyenzo za kujiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano ambayo yanawakabili, na muda wote tutakuwa tuko tayari kuweza kutoa msaada pale ambapo itahitajika ili kuwasapoti angalau waweze kushinda katika mashindano ambayo yanawakabili. Sisi tunamsapoti mama kwa sababu mama ndio mlezi mkuu wa hii timu, na sisi kama K4S Security tunamsapoti mama Samia Suluhu Hassan kufanikisha kuwapa nguvu hawa vijana ili waweze kuliwakilisha taifa vyema katika mashindano mbalimbali. Na kwa haya machache nafikiri sina mengi ya kuongea zaidi ya kutoa shukurani kwa kutupa nafasi na sisi kuwakilisha kampuni yetu katika kutoa zawadi hizi. In fact hivi vifaa vya michezo ambavyo tunavitoa leo ni seti mbili za jezi pamoja na seti mbili za bibs pamoja na mipira 10 ambayo itawezesha vijana wetu kuweza kujiandaa kwa ajili ya mashindano mbalimbali. Asante.